Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa alikuwa na uvimbe kwa muda wa miaka 10 na alikuwa anaushika, lakini baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Miaka 10. Ndio. Pigia Yesu makofi. Njoo mama.
Apostle, kuna muujiza mwingine
Miracles are happening.
Nini imetendeka?
hapa. Binti hapa anasema alikuwa na uvimbe kwa miezi 3 katika mfuko wake wa uzazi, na hospitali walimwambia kwamba angefanyiwa operation.
Miezi 3. Ndio. Nini imetokea?
Sasa hivi anagusa, hamna tena uvimbe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa anasema kwa miaka 20 alikuwa ana hernia.
Mbele yako baba.
Hernia.
Alikuwa akishika, alikuwa anaisikia.
Hernia.
Ndio. Lakini sasa hivi baada ya maombi amegusa haipo tena.
Miaka 20.
Ndio. Vile vile anasema kuna vitu vilikuwa vinapanda kifua, lakini sasa hivi pia baada ya maombi imeacha kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea? Inua magongo juu.
Kaka hapa kwa miaka 2 alikuwa na matatizo ya miguu.
Ndio.
Na anasema alianza ghafla tatizo la miguu akapewa magongo haya mawili.
Akawa anatumia magongo.
Ndio, baada ya maombi sasa hivi amenyanyua magongo haya na anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine huku.
Njoo na magongo yako. Inua mikono, piga makofi mazuri kwa Yesu. Pandisha hapo, mpandisha hapo taratibu.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Mama anasema alikuwa na uvimbe katika mayai yake ya uzazi na amepewa rufaa, lakini sasa hivi baada ya maombi anagusa, hamna tena uvimbe.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea hapo?
Huyu mama ana miezi 2 ameparalyze.
Amepooza.
Amepooza, hatembei kabisa.
Ndio.
Kupitia ibada ya Jumatatu aliweza kupata nguvu na kusimama akiwa nyumbani.
Ndio.
Wakiwa wanasikiliza kwenye redio.
Aha.
Leo mume wake amemleta akiwa amemshikilia.
Ndio.
Sasa hivi mara baada ya maombi amesimama kama hivi unavyomuona na anapiga hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Mlete taratibu hapa. Nini imetokea pale?
Kuna muujiza mwingine hapa. Mama alikuwa hawezi kuinama kwa muda wa miaka 3.
Wapi? Ndio.
Lakini baada ya maombi ameweza kuinama.
Miaka 3.
Miaka 3.
Hajawahi kuinama.
Hajawahi kuinama.
Nini imetokea?
Baada ya maombi ameweza kuinama na maumivu hayapo tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Miujiza iko kila mahali. Popote ulipo usishangae wengine. Cheki mwili wako. Miujiza imetendeka.
Mtume,
Uponyaji umetendeka.
Miracles have happened.
Na bado inaendelea kutendeka.
Healing has happened.
Nini imetokea?
baba hapa kwa miezi 8 ana kidonda katika mguu wake hapa.
Miezi 8.
Ndio, na alikuwa anasema kwamba nasikia maumivu.
Aha.
Na leo pia alikuwa anasikia maumivu makali, lakini baada ya maombi maumivu yamekata kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba. Ninataka uelewe. Miujiza imetendeka kila mahali.
Miracles have happened everywhere.
Apostle, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Kaka hapa yeye ni dereva wa malori, lakini ndani ya miezi 3 miguu yake ikafa na ni ganzi na kaa hawezi kukimbia wala kuendesha magari.
Ndio. Ndio.
Baada ya maombi sasa hivi amekaa pale, nguvu za Mungu zimemshukia na sasa hivi anaweza kukimbia.
Ameweza kukimbia.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Pigieni Yesu makofi mazuri. Brother, ulikuwa unatembeaje? Ulikuwa unatembeaje?
Nasikia miguu ganzi nikitembea.
Ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
Kwa siwezi kutembea vizuri, sometimes nadondoka chini.
Unadondoka.
Nadondoka chini.
Umekujaje leo?
Nimekuja natembea mdogo mdogo tu taratibu.
Aha, tuonyeshe ulivyokuwa unatembea. Vile vile. Hivyo.
Hapana.
Ulikuwa unatembeaje?
Sasa hivi nilikuwa natembea kwa kunyata.
Kunyata. Nyata tuone ulivyokuwa unanyata. Vile vile usiende haraka, vile vile ulikuwa unanyata. Tembea sasa haraka. Nani amekuponya? Njoo kwangu, njoo kwangu. Haleluya! Tenda miujiza ni Yesu aliye hai.
Mtume, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Mama toka mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 27 ambapo alimzaa huyu mtoto, alifanyiwa operation.
Ndio. Ndio.
Toka hiyo tarehe damu haijawahi kukata kabisa.
Kwenye kidonda.
Yaani toka
Damu ya kwenye hedhi yake.
yes.
Aha.
Haijawahi kukata kabisa.
Ndio.
Lakini ameweza kupokea uponyaji leo, damu yake imekata kabisa.
Imekata.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Brother, nini imetokea pale?
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa alikuwa na kinyama kwenye jicho, nyama kubwa.
Ndio.
Kwenye jicho. Anasema lilikuwepo kwa muda wa miaka 8.
Ndio.
Hicho kinyama. Lakini baada ya maombi tu kinyama kimepotea kwenye jicho.
Kimepotea.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Na amekuja na mdogo wake.
Aje naye hapa. Mama, umekuja na nani? Mume wako ndio huyu. Wewe ndio mume wake. Alikuwa hawezi hata kusimama hivyo.
Alikuwa hawezi kusimama, alikuwa hawezi kushika chochote, alikuwa hawezi kufanya chochote, wa kubeba.
Chochote. Nini kimetokea sasa?
Sasa toka jana tumesikiliza maombi, ameanza kupata nguvu kutokea jana.
Ndio ameanza kusimama hivi?
Ndio.
Na leo?
Na leo ameendelea kusimama.
Ameanza kutembea.
Kupiga hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Alikuwa mtu wa kubebwa. Brother, nani amemponya mkeo?
Yesu.
Unayo furaha? Brother, unawaambiaje watu wengine wenye magonjwa?
Naambia waamini Yesu anaponya na yuko hapa mahali hapa kusaidia.
Pigia Yesu makofi. Binti, umeponywa na mkono wa adui umeharibiwa. In the name of Jesus.